Mambo mawili jihadhari sana kwenye maisha yako. La kwanza ni kumdanganya mtu ambaye anakuamini, na la pili ni kumwamini mtu ambaye anakudanganya. Yes, tukisema kwamba kumdanganya mtu anayekuamini, nafikiri ni jambo liko wazi. Kama mtu anakupa nafasi kwenye maisha yake na anakuamini vile vile. Unajua kuna watu wengi sana hajawapa tunu hii ya uaminifu, amekupa wewe. Ameamua kukuamini katika maisha yake. Halafu unamwendea kombo. Unaondosha uaminifu, unavunja uaminifu. Hilo jambo ni jambo moja baya sana. Lakini vile vile kumwamini mtu ambaye anakudanganya. Kuna watu wakati mwingine unajua kabisa fulani ni muongo na atakalokujia nalo lolote lile ni la uongo, lakini bado unampa nafasi ya kumwamini mtu huyo. Jihadhari sana na watu wa aina hiyo, kwa sababu mwisho wake utaangukia pabaya. Na kuna baadhi ya binadamu wakishaelewa kwamba udhaifu wako ni upi, wao huwa wanautumia vibaya sana. Naweza nikasema wanautumia vizuri sana, lakini neno sahihi ni kwamba wanautumia vibaya sana, kwa sababu ni wewe ndo ambaye unawapa nafasi ya kuutumia udhaifu wako, na unafika wakati wanakuumiza vile ambavyo wao hawana huruma pale ambapo wao wanakuumiza. Kwa hiyo jihadhari kumwamini yule ambaye anakudanganya na kumdanganya yule ambaye anakuamini kwenye maisha yako.